Hutotoka salama leo.
Dada. Ah, samani. Vipi, mbona uko peke yako maeneo haya?
Swala la mimi kuwa katika haya maeneo halikuhusu. Ni vyema ungefuata kilichokuleta.
Ah, hapana, najua linihusu, lakini ukizingatia ni mtoto wa kike alafu mazingira yenyewe ni ya porini kidogo.
Nimeshakwambia haikuhusu, fuata kilichokuleta.
Okay, sawa, lakini wacha nikwambie. Leo nimekutana na msichana mrembo sana. Sikuwahi kumuona kabla kwenye maisha yangu. Na nashangaa pia nimekutana naye porini. Ila kwa profaili tu mimi ni kama mwekezaji. Hivyo nimekuja huku kwa sababu ya kuangalia angalia maeneo, kwa sababu ya kuwekeza baadhi ya sehemu, mashamba, kufuga mifugo. Sasa kutokana na wewe ni mwenyeji huku, alafu unaweza kaa msaada wangu mkubwa sana kwenye kufanikisha mipango yangu. Na ofa nyingine ambayo nataka nikupe, na kukupeleka mjini pia. Nataka kuona ukiwa umevaa dress ambazo zitakufanya uonekane ni mzuri zaidi zaidi ya hapo ulipo.
Kaka unafurahisha sana. Kwanza sijavutiwa na wewe. Kingine hata nikikuangalia damu yako yenyewe chungu siwezi hata kuinywa. Kwa hiyo ninakushauri tu ili usiuponze, naomba ufuate kilichokuleta. Usipende kuparamia watu usiowafahamu.
Sijakuelewa. Kwanza samahani, unaitwa nani?
Wewe jina langu nataka kulijua ili ufanyeje? Yaani ukishajua unafaidika na nini?
Okay. Sijakuelewa, samahani.
Unayapenda maisha yako? Oh, kwa kiasi. Basi fuata kilichokuleta, usije ukauponza. Sikupendi. Alafu
Yeah.
We mwenyewe unajiona mzuri au kwa sababu ya hiyo rangi tu hapo? Mimi mwenyewe sio mwekezaji wala ni mimi mwenyewe tu nilikuwa nakula gai nikuweke. Alafu wewe ni mimi nimetoka mjini nimekuja mpaka nyewe dada kijijini mnajisikiaje? Minywele ile kama nini? Huo upe wako wa papai ndio unafanya wewe ulinge. Mitege ile chizi nini kichwa kama bungu bungu. Fala wewe. Ah, kwenda huko.
Dogo changamka dogo.
Brother, nirudishe njia nyumbani kwa wapi? Nirudishe nyumbani kaka.
Sikiza dogo. Hapa ndio tunatafuta njia. Ndugu yangu hii hatari. Hebu amka, changamka, amka tu.
Nimechoka hivi.
Kwa hiyo jitahidi tu. Twende.
Hapa ningekuja na mama tu huko brother.
Mama
Naomba nisaidie brother, twende nyumbani.
Wewe angalia maisha yako, ukianza kuwaza mama, wewe mtoto wa kiume jikaze. Amka tafute njia, wewe mtoto wa kiume jikaze.
Nipeleke nyumbani kaka.
Amka, si ndio tukatafute njia? Amka twende basi.
Twende nyumbani.
Twende, wewe utakufa hapa kwa sababu ya kulialia na mama, twende.
Tukusuma, mbona sura yako haionyeshi furaha kama mtu mwenye shida? Una matatizo gani?
Hamna, mimi niko sawa.
Hapana Tukusuma, sijakuzoea hivyo. Nimekuzoea muda wote ukiwa na furaha. Naomba nishirikishe kinachokusumbua.
Kitola.
Kitola. Kitola ndo nani?
Ndugu yake Malkia.
Amefanyaje?
Jana nilikutana naye. Akawa amenikasirikia mno. Ananiambia niachane na Malkia na ngali mimi nishakula kiapo.
Uachane na Malkia kivipi?
Kwa sababu yeye na Malkia wako sawa.
Kitola. Sikuwahi kumjua jina. Nilikuwa namjua kisura na sikuwahi kuwa na tofauti naye yoyote ile. Kwa hicho kifanya ananitafuta. Anachokitaka atakipata. Hii swala mimi nitalimaliza. Naomba uwe sawa. Natamani nione tabasamu lako.
Sawa.
Tukusuma.
Afadhali hata shoga yangu nimekuona. Vipi? Safi. Unajua nina muda sasa sijakuona shoga yangu. Mambo gani yamekupata tena?
Wewe acha tu shoga yangu.
Nina muda sana mwenzangu. Ila shoga yangu nina jambo.
Jambo gani?
Nasikia umekuja na bonge la bwana. Bonge la bwana nakwambia. Nasikia mzuri huyo, afu ametokea mjini.
Yaani nyewe wana kijiji kwa umbea.
Asa nisikwambie. Si ndio mwenyewe kanisimamisha kaniambia.
Yeye ana uhakika gani? Naona msikiliza mwananzengo.
Asa umbea tena. Kwa hiyo kama kaniambia nisikwambie. Nisikwambie.
Kwa hiyo vya kuambia unaamini?
Afu sasa ngoja sasa nikupe umbea mwingine aloniambia. Huyo huyo mwananzengo kaniambia hivi kwamba hatafanya juu chini ahakikishe huyo bwana anampata.
Au sio?
Ndio hivyo. Kwa shoga yangu ujiandae.
Hongera yake. Tuachane na hayo. Mamangu nimemtafuta nyumbani kule hayupo. Alafu na taarifa kuwa anaumwa. Sasa sijui atakuwa wapi.
Kwa taarifa hizo mwenzangu mimi sina. Isipokuwa ngoja nikushauri kitu. Kwani usiende kwa mkuu wa himaya? Mimi nahisi unaweza ukampata mama yako huko.
Eti?
Ndio. Nahisi unaweza ukampata huko.
Basi baadaye sijui niende.
Shoga yangu, ngoja mimi niwahi. Si unaelewa mambo haya ya manyoka yanayoendelea kijijini kwetu. Ngoja niwahi shoga yangu, simkaliwa bure.
Poa, baadaye.
Haya, poa.
Mtukufu Malkia, kuna kitu hakipo sawa.
Kitu gani?
Kwa nini wewe ukisaidia watu kwa kweli inakuwa iko sawa, lakini mimi nikitaka kusaidia watu inakuwa kuna ugumu?
Kapongo, mimi sijakukataza usisaidie watu. Sawa. Ila yule binti sidhani kama ana nia nzuri. Na amekuja hapo kwa lengo lake, ila sijajua lengo lake ni nini hasa.
Hapana mtukufu Malkia, kama ingekuwa ni mbaya ungesema pale pale jana.
Kapongo, siwe mbishi. Mimi ndo malkia wako na inabidi unisikilize mimi na unitii. Sawa. Alafu sisi hii maya yetu tuna maadui wengi sana waliotuzunguka. Inabidi tuwe makini. Mimi sijakukataza usisaidie watu Kapongo.
Mtukufu Malkia, kila siku nafanya mimi kuonekana mbaya kwenye macho ya watu. Sasa hivi nahitaji kujisafisha. Mikono yangu, mwili wangu vinanuka damu za watu. Mimi nimechoka.
Malkia Mkanga, nimekuita hapa nikiwa na mazungumzo ya faragha. Na ndio maana sikuhitaji uje na kijakazi wako wala wa kwangu mimi sikutaka awepo. Mimi na wewe au vijiji vyetu najua vina malumbano makubwa sana, ugomvi mkubwa. Lakini inabudi kuungana kwa sababu tuna tatizo kubwa sana. Ni janga ambalo kwenu linafahamika, kwetu linafahamika. Mimi na wewe inabidi tuungane kupambana na ule nyoka, kwa sababu Sio kwenu tu kwamba ameleta madhara, hata kwenye kijiji chetu pia kashaanza kuleta madhara. Baadhi ya watu tayari wameshamezwa. Hivyo basi nitaka nijue.
Sawa Malkia, mimi nimekuelewa, lakini kwa kuwa umenifikishia mimi nilikuwa naomba tulifanye hili jambo sisi wawili, yaani tulifanye sisi wanawake tu, tusiwashirikishe wanaume.
Sawa, lakini sijajua uwezo wako.
Kwa upande wangu mimi nina nguvu kubwa sana, ila tu sipendagi kuzionyesha. Na vipi kuhusu wewe?
Kuhusu mimi sina shaka, nguvu zangu zote zinatokana na hii fimbo, na hii fimbo ina uwezo wa kufanya chochote unachokitaka, chochote. Kwa kuhusu mimi usiwe na shaka kabisa.
Sawa
Kwa kuhusu mimi ondoa shaka kabisa.
basi, hamna shida, tupange siku kwa ajili ya kuja kuonyeshana nguvu zetu.
Vizuri.
Mwile, siku zote chifu anakutumia katika kazi zake ngumu na za hatari. Hivi ulishawahi kufikiria kuhusu maisha yako?
Malkia Mkanga, nimezaliwa kwa ajili ya kufa na hapa nilipo naishi kwa bahati tu, hivyo naomba useme ulichoniitia.
Nilichokuitia, naomba uache kumsaidia chifu, kwa sababu chifu akipata anachokitaka, dhamira yake sio kuwasaidia wanakijiji kama anavyosema. Tafadhali Mwile, naomba uache.
Siwezi kuacha kumsaidia chifu, na ukirudia tena kuniambia hiki unachoniambia, nitaenda kumwambia Chifu Nguruma kwamba unahitaji kumsaliti.
Ni muda mrefu sasa sijaja katika himaya yako, lakini nimefurahi kukuona chifu.
Nami nimefurahi vile vile kukuona Malkia. Eleza shida yako.
Nimekuja kwako nikiwa na ombi moja. Nilikuwa nahitaji tushirikiane mimi na wewe. Tushirikiane kufanya nini? Kuangamiza huyu nyoka. Kwa sababu sio kijijini kwenu tu, hata kwetu pia ameshaleta madhara. Baadhi ya wanakijiji tayari wameshamezwa.
Aliyekupa taarifa au nimekutumia ujumbe kwamba nimeshindwa kuifanya hii kazi nikiwa peke yangu? Sijaomba msaada kwako, liko ndani ya uwezo wangu. Nitapambana mwanzo mwisho. Alafu kumbuka Malkia, nilishakuzuia kuingia kwenye himaya yangu. Kwa nini unaingia kwenye himaya yangu? Hutotoka salama leo.
Wewe ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana.
We ni nani na umeyajuaje haya yote?
Mimi ni bibi wa himaya zote hizi mbili. Nina ofa juu yako.
Ni ofa gani hiyo?
Uko katika kifungo ambacho mamlaka yote anayo chifu. Yeye ndio mwenye uwezo wa kukufungulia au kukuacha katika kifungo hicho. Ila mimi nina shida, naomba nisaidie. Katika fimbo hiyo kuna mtu ambaye ndio mwenye uwezo wa kumaliza majanga yote haya ya shida ya nyoka katika vijiji vyetu. Shida yangu ni kwamba naomba uniletee ile fimbo. Kama uko tayari, kalifanye jambo hilo.